Of course nilikwambia kwamba tunapiga story na Jackie Joren, huyu ni meneja wa Kevin Cash. Yeye ana push vipi game hii hapa ya Bongo Flava kwa msanii wake, na by the way hayuko Bongo. Sasa yeye ana push vipi wakati hayuko Bongo? Unajua zile. Jackie, mambo vipi?
Fresh, vipi Stewart?
Shwari kama kaa.
Kama kawa, niambie.
Hongera sana kwa kazi nzuri ese.
Asante, tunajitahidi.
Yeah, tunaona show za mikoani zimeshaanza, simu zimeshaanza kuita bana.
Simu zishaanza kuita, kijana sanafanya vizuri bana.
Hivi zile simu ni wewe zinapitia kwako ama zinapitia kwa msanii moja kwa moja?
Sasa hiyo inategemea kwa sababu awe mimi, unajua sisi management yetu, yani mimi ndo main manager, lakini pia mkumbuke kwamba na mama yake pia ni mama manager yake.
Aha. Okay.
Yani ni kama vile tuna manage wawili, but I am the main manager. Sasa inategemea sasa nani kaona first. Sana sana nikiona natuma kwenye, yani nawatumia wote, tunajadili is this worth it, is it not, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sana sana, sana tunajadiliana pia, tuangalie na yeye kama ana mipango mingine, kwa sababu hatuwezi tukamkurupusha pia, inabidi na yeye tuheshimu mambo yake alionayo kama msanii.
Okay.
Yeah, lakini ni ushirikiano wangu na mamake sana sana.
Ukiangalia kwa Kevin design kama anaondoka sana, yani ni kwamba anafanya vizuri kila siku, kila uchwao.
Yeah.
Ni mtu ambaye huwa anathubutu sana kumpata mtu kama Jinako, kumpata mtu kama akina Uoza, unajua ni kitu fulani hivi kikubwa sana.
Yeah.
Mnawezaje kupata wasanii wakubwa kwa muda mfupi, kwa muda mfupi sana?
Yeah. Mi nahisi, yani siwezi nikasema kwamba kuwapata wasanii wote wakubwa ni rahisi, lakini ni mawasiliano mazuri unayokuwa na watu, unayokuwa nayo na watu. Kwa sababu kama Jinako already alikuwa na ukaribu na mama yake Kevi, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana. Pia na Darasa, kumbuka Kevi katoka kwa Darasa, so inakuwa ni easy sana kuwapata kwa sababu already kuna ile, hata kabla hatujaja kwenye game kulikuwepo na ile ufamilia fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa rahisi sana.
Kwa hiyo mambo ni rahisi, mnateleza tu yani.
Sisemi tunateleza, yani msifanye ionekane kwamba we have like a silver spoon. No, tunapambania kwa sababu sio unaenda tu leo unamwambia hey, nataka nifanye kazi na wewe hapo hapo, hamna. Ni mambo ya kupanga. Na pia na wao, mi nahisi na wao pia wanaona kitu kwa Kevin, ndio maana wanakubali.
Okay.
Yeah, maybe they see something, sana sana what I see in him, ndio maana na wenyewe wanasema ni sawa, ngoja nifanye naye kazi. Yani I wish kila mtu angekuwa anakiona kile mimi ninachokiona kwake.
Au mimi
Like I believe in him so much.
ilikuwaje ukasema kwamba nataka kumanage Kevin Cash?
Unajua mi nimeanza kumanage Kevin mwaka jana na ndo tulikuwa tumeanza, yani ndo alikuwa ameingia kwenye mziki. Nilikuwa China, then nilikuwa nawasiliana sana na mamake. Sasa mamake akanitext siku moja akanambia, hey, sushuke tu huku ndugu yako anatoa nyimbo unisaidie. Yani mimi sikuja kama maneja wake nilivyoshuka China kuja TZ. Nilikuja kama rafiki ambaye nimekuja kumsupport rafiki yangu, kwa sababu anaingia kitu ambacho nilikuwa already nampush hata kabla hajatoka, hata kabla hajasema ngoja nianze muziki rasmi.
Okay.
So nilivyofika, yani ni ile nina ile, kwa sababu mimi mdogo wangu ni mwanamke ninapoishi, so I already have like some experience, kwa sababu hata contract zake mimi huku ndo nasainigi kama mkubwa wake, so nilikuwa already I have some knowledge. So mamaka alivyoona kile, kwanza Kevin ndo alianza, mi nilienda kama persistent. Ukiangalia interview za kwanza tulizofanya na Kevin, alikuwa ananiintroduce kama PA wake, afu baadaye ndo akaja akasema, ndo tukaja yani sote kukaa tukajadiliana, wakasema na just manage the guy.
Sababu you're doing a great job. Nikasema hamna noma. It's something I love, it's something nafanya na moyo mmoja. So hapo that's how ndo hivyo, yani story yetu ndivyo ilivyoanza. Ndo tukaingia sasa rasmi kwenye mziki, mimi kama manager yake, mama yake kama mama manager na Kevi kama msanii wetu.
Kuna mtu unamchukulia as a role model ukasema ngoja ni push kwa sababu anachofanya fulani mi napenda, okay, acha nifanye hivi.
Mama yake Burna Boy, she's doing a great job.
Okay.
Pia naona ma manager wa Bongo pia they are really doing a good job. Lakini sana sana mi ningesema labda napenda sana management ya Mondi, like for real. Napenda the way wanamudu mambo yao.
Okay.
So I can't really name jina la mtu kwamba this is my role model, no.
Sawa sawa.
Kwenye management.
Okay.
Yeah, yes. Labda baadaye.
Sawa, haina noma. Na tuzungumze kwenye upande wa contract na mambo kadha wa kadha.
Yeah.
Ukianza na msanii kutokea chini, kuna mambo ambayo pengine huwa yanatokea endapo msanii akiwa na jina, akiwa mkubwa zaidi. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba pengine akiwa mkubwa zaidi utaendelea kumanage ili mambo ambayo yanayotokea sasa hivi kwenye muziki kwamba msanii akishakuwa na jina anaondoka kwa meneja yake, anafanya mambo yake mwenyewe. Mmejipangaje as a management, as a manager na msanii pia?
Mimi kusema ukweli, for me that's the last thing I think about. Yani ni kitu cha mwisho ambacho nawaza. Sina shida na hicho.
Okay.
Sihitaji contract or anything. Yeah. Yani hata yeye anajua kitu tulichonacho sisi ni ile trust basi.
Kuna watu walisema hivyo hivyo trust.
Akitaka
Mwisho wa siku analialia.
Sasa sio kila mtu ni sio kila mtu ni watu. Sio kila mtu ni watu.
Ah,
Mimi kwangu hata yeye anajua. Sio hicho ninachokihitaji. Mimi nataka tu kumuona anafanikiwa basi. Sihitaji contract naye.
Okay.
Yeah.
Sawa, Unauona wapi muziki wa Tanzania kimataifa?
Kimataifa you guys are doing great. For real.
Yeah.
Kwa sababu mi nipo huku, I live in Italy, so kuna siku unapita siwezi nikasema wote, lakini kuna siku unapita sehemu unakuta nyimbo ya Enjoy ipo inalia tu, na kwa watu ambao sio wa Tanzania. So it's really a good thing. Na you guys are doing great. Alafu mimi nikiongelea msanii wangu, mimi huku nyimbo zake zinalia sana kwa sababu of course I'm his manager. Kwa nazisambaza sana.
Wow.
Yeah.
Nice one.
Kwa hiyo yeah.
Manake muziki wa ni international kimataifa, manake unaenda sana yani, si ndio eh?
Yeah, yani ndio maana hata Kevi, sisi tunavyofanya mziki kwenye management yetu tunajaribu, yani hata kama anawaimbia wabongo lakini ajue kwamba fan base yake sio wabongo tu. Inabidi a create music that hata mtu kama haelewi lugha lakini ana enjoy the song.
Na wanasema music is universal language.
Exactly, that's what I'm telling you. Yani unakutana na watu wanacheza kululeka lakini hawajui hata maana ya kululeka just because the music is good.
Yeah, sure.
Kabisa, kabisa, yeah.
I got you.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ni nini ambacho ungependa kuwaambia wadada, kwa sababu wanasema kwamba mara wengi wanasema rushwa ya ngono inasababisha vipaji vyao kama wasanii, kama managers, viweze kupotea kwa namna moja. Ni nini ambacho ungependa kuwaambia na kuiambia jamii haswa kwenye swala zima la rushwa ya ngono kwa upande wa watu wa kike?
Sasa Stuart, ngono hiyo ni kwenye kila kazi mimi nahisi. Sio sanaa yetu tu. Sio sanaa yetu tu. Ni vile tu wewe unavyoheshimu mwili wako na unavyojiheshimu wewe kama wewe na unavyoheshimu kazi yako. Na kitu kama wewe kama umeenda kutafuta kitu, Ukaomba rushwa, sijui rushwa ya ngono or something like that. Mimi nawaambia watu, if I can't buy it, I don't want it.
Yeah.
Umeelewa? Yani maana yake kama wewe mimi siwezi, maybe wewe just tell me your price. Sawa? Kama you are so expensive for me, sina haja ya kulala na wewe ili hadi nipate kitu ninachokitaka. Yani ni msimamo wa mtu. Waga ni msimamo wa mtu. Sasa wewe kujishusha ukalala na mtu kwa sababu unataka collab or something, ni wewe sasa, hayo ni makosa yako, wewe ndo unajishusha, sio hata yule anayekuomba, kwa sababu yule anayekuomba hiyo aibu ana. Wewe ndo inabidi ujirespect sasa kama mtu, ujue lengo lako ni nini. Kwa sababu sasa unajua hii sanaa yetu ni kitu ambacho kinaendelea miaka na miaka. Sasa utalala na wangapi? That's the thing. So it's up to them. It's up to them wadada ambao kwenye hii industry. If you know something you can't afford it, just leave it. If not, you're going to end up sleeping with everybody. That's just the truth. Mi ndivyo navyofanya, like nawaambiaga, if you are expensive for me then sio changu. Yani kama siwezi kukinunua sio changu then. Kondo hivyo.
Okay, sawa. Na mara nyingi kwenye muziki sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana ikiwemo swala zima la stress. Unakuta mtu anakuwa na stress kwa sababu ya muziki, pengine labda muziki wake haujafanya vizuri na kitu kama hiyo. Ni nini ambacho ungependa kuambia wasanii kuhusiana na kuwa na stress na kuanza kubugia unga, madawa, kuanza kuvuta, kunywa pombe na kadhalika? Wito kwa wasanii ni upi kwa upande wako?
Mimi kwangu, kwa mtu ambaye naishi na wasanii sehemu yote ninapoendaga, I have a feeling wanahisi kwamba wao kufanya vizuri mpaka watumie hivi vitu. But that's not, I don't think that's it. Yani ni ile wameshajiweka kwamba, afu yani naona kama vile siku hizi wanafanya kwa sababu they feel like kila msanii lazima avute bangi, lakini sio kila. Kuna wasanii ma role models mi nao waangaliaga, they don't drink or smoke and they still make good music, and they still make good music. So hawa vijana wanaokuja wasitake kukariri, yani kwamba mpaka ufanye hivyo to look, yani uwe cool. Sijui wanasemaje kwa Kiswahili. So,
Uwe normal yani.
yeah, yani wao wanahisi nikivuta bangi nikaingia studio ndo nitakuwa noma, nitafanya vizuri, lakini sio hivyo.
Sure.
Ni kujipanga tu, ukasema leo ukachill, ukaenda studio, yani you really don't need those boosters.
Yeah.
Ni wao tu wamekalili tu kichwani, wakimwona huyu na wao wanataka wafate, kwa sababu mimi najua I have a feeling kuna vijana wengi wanaingia kwenye muziki hata hivyo mambo hawajui, yani hawajawahi kuvitumia, lakini wakiingia tu kwenye mziki, wakiona, wakiingia pale studio wakawakuta watu kama 10, mmoja anatumia, wanapeana puff puff puff, vitu kama hivyo. So unakuta mtu anaishia kuwa addicted.
Okay.
And it's so cool. Yeah.
Haina noma. Ngoma gani ya Kevin Cash wewe unaifeel, unaipenda sana, unasema kwamba umu aliandika sana?
Mimi sasa hivi nimeweka on repeat acoustic yake ya Fireburn, kwa sababu ni nyimbo ambayo Fireburn, yeah.
Fire Run, okay. Ngoma kali sana huyo.
Favorite yangu ipo kwenye AP. Nitawaambia ikitoka.
Short and sweet.
Short and sweet.
Yeah.